Binafsi.
Imekuwa shukrani marejeo makubwa. Basi tufuatane shukrani hizi kwa pamoja. Tuseme Mungu Baba, kwa damu ya Mungu tunakushukuru kwa neema na kibali ambacho siku ya leo umekifunua ndani yetu sisi kanisa ambalo umetuchagua kwa neema yako wewe mwenyewe kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Tunakushukuru kwa ajili ya ile neema ya ujio wako wewe mwenyewe juu ya nchi na ndani ya taifa hili la Gosheni, taifa ambalo ni takatifu, taifa ambalo wewe mwenyewe umelichagua tangu mwanzo mlango wa pili kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Asante sana kwa ajili ya sauti yako ya saba na sauti ya sita na sauti ya taifa ambayo imesikika kule kanda ya ziwa kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote, sauti ambayo imesababisha ufalme wako kuhamia mahali hapa, zile sauti ambazo zilisikika mashariki ya kati, Israeli waliokataa sauti yako, wakakukataa wewe Mungu ukahamishia taifa lako mahali hapa, umehamishia ufalme wako, utajiri wako, enzi yako, mamlaka yako ndani ya taifa hili la Gosheni kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Asante kwa kuwa leo umethibitisha ya kwamba taifa hili ni takatifu na taifa hili litakuwa na nuru wakati mataifa mengine yakiwa na giza ndani yao, na ya kwamba kila taifa ambalo litapokea kanisa ambalo linatokea ndani ya taifa hili, taifa hilo litakuwa na nuru kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Baba wa mbinguni, tunaomba rehema kwa ajili yetu sisi, tunatubu mahali ambapo hatukuwa wazi ya kwamba taifa hili ni lako wewe, na ya kwamba nabii wa mwisho ametokea mahali hapa, na ya kwamba taifa hili ni Gosheni. Tusamehe siku ya leo, tunatubu mbele zako kwa ajili ya kuto kuwasha taa na kuinua juu ya kiango ambayo sasa umeiwasha wewe mwenyewe na umeinua juu ya kiango ya kwamba taifa hili ni la kwako, umedhihirisha wewe mwenyewe baada ya kutoa limbuko mbele zako kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Baba mbinguni, tusamehe kwa ajili ya wachunguliaji walioiona ya kwamba taifa hili lina nuru na ya kwamba Mungu mwenyewe yuko hapa, wakatamani wajichanganye pamoja na sisi ili tuwavushe siku ya leo. Tunatubu kwa ajili ya kila aina ya macho ya aina yoyote yaliyoona ile nuru mahali hapa, wakataka waichukue kiujanja ujanja. Baba wa mbinguni, tunatubu, tusamehe siku ya leo kwa ajili ya kila aina ya yeyote aliyeona, yoyote aliyechungulia kwa namna yoyote ile nuru ndani ya taifa hili, tusamehe siku ya leo kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote, tusamehe kwa ajili yao wote, tusamehe kwa ajili ya yeyote aliyeiona nuru yako mahali hapa, hakutaka hiyo nuru kwa njia ya kupokea ufahamu wa kuitamani nuru hiyo kwa njia ya maarifa ya ujanja. Siku ya leo Baba wa mbinguni, umeisimamisha taifa hili na kanisa hilo ambalo linainua taifa hili ambalo ni la kwako wewe mwenyewe. Tunamuinua rais pamoja na uongozi wake wote pale ambapo wewe mwenyewe umeliweka jina lako, umepachagua wewe mwenyewe, umeliweka jiwe lako la kanisa la mwisho kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Asante kwa ajili ya majira ya saba ambayo umefunua wewe mwenyewe. Asante kwa ajili ya majira ya sita ambayo sauti yako ya kwanza ya kujenga kanisa linalokuabudu wewe Mungu ilisimama ndani ya taifa hili na ndani ya majira ya saba, sauti yako ya saba wewe mwenyewe umeisimamisha kwa mamlaka ya damu ya Mungu, na hata sauti ya taifa kulipokea kanisa na kanisa kufanya kazi pamoja na taifa, umeisimamisha sauti yako wewe mwenyewe kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Tusamehe kwa ajili ya wale wote wanaopinga ya kwamba wewe Mungu hauko juu ya nchi ndani ya taifa hili.
Wote ndani ya taifa hili, tusamehe kwa ajili ya uongozi wote ndani ya taifa hili. Leo hii tunatubu kwa ajili ya mito, maziwa, bahari na miti mirefu na mifupi. Leo hii tunatubu kwa ajili ya mipaka na anga la taifa hili. Tusamehe kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Leo hii unainua taifa hili ambalo limewasha taa na limeweka juu ya kiango, ili kwamba mataifa yote waijie taifa hili wakijua ya kwamba ni taifa takatifu, ni urithi wa Mungu, ni mahali ambapo Mungu yeye mwenyewe anaishi, ni mahali ambapo ufunuo unatokea. Mahali hapa kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote, ni mahali ambapo wewe umemuinua mpaka mafuta ndani ya taifa hili kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Baba mbinguni, leo hii tunainua taifa hili, tunainua rasilimali zake zote kuanzia sasa hivi, tunainua milima yake yote, tunainua wanyama wote, tunainua wale wote wanaoishi ndani ya hili taifa ambalo ni lako wewe mwenyewe kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma wote. Tunatubu kwa ajili ya mipaka yote, tusamehe kwa ajili ya milango ya kuingilia ndani ya taifa hili, milango ya bahari, milango ya nchi kavu, milango ya ndege. Kuanzia sasa hivi tunatubu kwa ajili ya wale wote ambao wanakuja kwa njia ya kuona ile nuru na kuiba kwa njia ya aina yoyote. Tusamehe kwa ajili ya rasilimali zote ambazo ziliwahi kuibiwa ndani ya taifa hili kupitia njia ya bahari na njia ya maziwa na njia ya mito na njia ya anga na njia ya nchi kavu. Leo hii tunatubu, tusamehe kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Baba mbinguni, wewe mwenyewe umeinua siku hii, umeinua majira haya ya leo, ili makusudi taifa lako liwekwe juu sana, liinuliwe juu sana, na ile taa ambayo umeinua ndani ya taifa hili ikae juu sana kwa mamlaka ya damu ya Mungu, taifa ambalo umelipa thamani, umelipa kibali, umelipa neema, umelipa ubora zaidi ya mataifa yote, umeipa nuru wakati mataifa mengine yakiwa na giza ndani yao, kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Baba mbinguni, asante kwa ajili ya kutupa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Joseph Pombe Magufuli, ambaye anatoka ndani ya taifa hili ambalo lina nuru, ambayo amekuwa ni mfano ndani ya bara la kikazi, bara la Afrika na mabara yote saba, kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Ile nuru ambayo umeiweka ndani yake tunainua juu sana kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Hekima na maarifa ambayo umeweka ndani yake tunainua juu sana. Uongozi wako Mungu ambao tunauona ndani yake, Baba mbinguni, tunauinua juu sana. Kibali na neema ambayo umeweka ndani yake tunainua juu sana kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Baba mbinguni, ile nguvu ya kulinda rasilimali za taifa zisiwafaidishe wageni, bali wafaidishe walioko ndani. Kuanzia sasa hivi tunainua juu sana kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Tunamuinua makamu wa rais pamoja na waziri na mawaziri na mabaraza lote la mawaziri kuanzia sasa hivi kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Asante kwa ajili ya hii neema na kibali ambacho umetupa siku ya leo ya kuinua taifa takatifu kwa damu ya Mungu. Imekuwa.
Shukuru kwa majina makubwa.
Sasa ameshakula dakika 3 za kwako.
Basi naomba tushukuru Mungu. Nitaomba Mungu anipe hekima ya kubuni maamuzi. Basi tushukuru pamoja, sema Mungu Baba na Shukuru kwa ajili ya shukrani iliyoinuliwa na wewe asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya utakatifu uliosimamishwa ndani ya taifa letu. Asante kwa ajili ya upendeleo uliotupa taifa hili. Asante kwa neema na baraka uliofunua wewe uliyetuma wote vizazi vyote. Tusamehe kwa ajili ya taifa hili, tusamehe kwa ajili ya Tanzania, tusamehe kwa ajili ya wale wote waliokuwa wakigandamiza taifa hili, tusamehe kwa ajili ya maasi na mabaya yaliyokuwa yakisukumiwa taifa hili, tusamehe kwa ajili ya mikakati na malengo mabaya yaliyokuwa yamelenga kugandamiza taifa na kumzuia Mungu asijulikane ndani ya taifa hili. Tusamehe siku ya leo kwa damu yako uliyetuma wote vizazi vyote. Asante kwa kuwa siku ya leo tunasimamisha zile sauti kuu tatu na kuinua ile sauti iliyosikika iliyosikika kule Kigoma. Tunaomba rehema kwa ajili ya wale wote waliokuwa wamepinga sauti yako ya majira ya saba. Wewe umekuja utamalaki ndani ya taifa hili. Leo hii tunainua furaha ya taifa hili, tunainua upendeleo wa taifa hili, tunainua sauti ya taifa hili. Kuanzia leo naomba utusamehe kwa ajili ya wale wote waliotukana taifa, tusamehe waliokuwa wakinena maneno mabaya juu ya taifa letu, lakini wewe umekuja mwenyewe umetamalaki ndani ya taifa hili. Siku ya leo tunainua juu sana taifa hili, tunainua furaha ya taifa, tunainua sifa ya taifa hili, tunainua utakatifu ndani ya taifa hili, kwa kuwa kila kitu kimekuja kushuhudia, uumbaji wote umekuja mahali hapa, hadharani na mito na milima imekuja kushuhudia ya kwamba taifa hili limeinuliwa juu sana, limepokea takatifu wako kuanzia sasa, kwa damu yako uliyotuma wote, tusamehe kwa ajili ya malengo mabaya juu ya taifa, tusamehe kwa ajili ya wale wote waliotamka kinyume taifa letu, lakini wewe tayari Israeli ya Yarodi imeinuliwa siku ya leo. Asante kwa kuwa hata jua na mwezi na nyota na bahari na mito na milima imeshuhudia ya kwamba taifa hili limeinuliwa juu sana, ni taifa lako takatifu. Tusamehe kwa ajili ya waliokuwa wameliita taifa hili ni maskini, lakini wewe umefuta harufu mbaya ndani ya taifa, umefuta waliokuwa wametamka kinyume taifa hili, lakini sasa haki yako inajulikana ndani ya taifa hili. Kwa kuwa sasa mataifa yote wataujilia nuru ya taifa hili. Asante Baba kwa neema yako ya pekee, kwa kuwa sasa umeinuliwa. Asante kwa ajili ya Gosheni, kwa kuwa ni nuru ya mataifa. Pokea sifa uliokuja ukanasi juu ya nchi. Asante kwa ile sauti iliyosikika, kwa kuwa imefuta aibu ndani ya taifa, imefuta maneno mabaya ndani ya taifa, imefuta vilio na machozi, imefuta hali ngumu, utumwa uliokuwa umegubika taifa hili, lakini leo umeifutilia mbali. Sasa tunainua mamlaka ya furaha ndani ya taifa, tunainua kicheko ndani ya taifa hili, kwa kuwa utakatifu umesimama kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kila kitu kimeshuhudia ya kwamba taifa lako ni takatifu kuanzia sasa. Asante kwa kuwa tumegeuza mioyo yote ya waliokuwa wanaishi Tanzania, tunawamisha ile nchi ya nuru, yaani mahali panapitwa Gosheni, mahali ambapo kila kitu kimerejea kuwa nuru. Taifa ni nuru, mito yake ni nuru, bahari ni nuru, kila kitu ndani yake ni nuru. Hata walioko ndani ya taifa hili wamepokea nuru yako, taa imewaka kila mahali. Kwa kuwa sasa habari za wingu